Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo hapa pamoja na mashabiki wa Usafini na mashabiki wa Konde Gang.
Okay.
Wamekuja hapa kuanza kujibizana vikali baada ya Baba Levo kusema kwamba Harmonize bwana hajatumia akili.
Wanashambuliana.
Harmonize amekurupuka.
Okay.
Harmonize anaenda kumnunulia mtoto, anaenda kumpatia Anjella gari used alilokuwa anatumia Kajala, anaacha kwenda kumtibisha mtoto kwa sababu anaumwa mguu India.
Sawa sawa. Alafu unaenda kumnunulia gari used, unaenda kumpatia gari used. Kwa lakini
Kwa maana kwa akili ya Baba Levo alikuwa anamaanisha Harmonize kama angetaka kunalia angeuza lile gari akampeleka India.
nafikiri inatosha basi, hata basi ni hela tu ya labda tu hata nauli tu, kwa sababu kule India ni changamoto, sio kwenda yani labda sawa ni matibabu kila kitu kamilika, ile gari lile haiwezi katosha. Mimi hakika.
Sasa Baba Levo anasema kwamba mtu anaumwa mguu, badala umsaidie kwenda India unaenda kumpa gari used alilokuwa anatumia Kajala. Akaja akasema ni hatari kwa kweli, mambo nyie. Anasema no Japanese Usafini bruchawa. Baada ya kusema vile, huyu hapa akaja akasema kwamba kila kitu ni dua, mbwa wewe, pua kama ngumi ya Ntwaha kidudu kiduku.
Kiduku.
Umeingia sasa kwamba Baba Levo, ila kweli ni bora matibabu kwanza kuliko magari kuliko gari alilopewa
Okay. Kwa bora angefanya matibabu
kwanza. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa kama gari halina mtu ndo liozee ndani asipewe Anjella, na hamtojua kama anafanyiwa basic treatment before ya operation in India. Watu mkoje jamani? Ni kama ambavyo tumekwisha kuambia kwamba Anjella alisema huwezi tu kukurupuka kwenda India.
Okay.
Kwa hiyo lazima afanyiwe kwanza matibabu ya kwanza, then ndo anaenda India kwa operation.
Kwamba unaenda na detail fulani za hapa, detail tulifanya hiki na hiki, tulipita hospitali hii na hii, tukajaribu kufanya hiki na hiki, lakini sasa hivi tumeamua kuja huku kwa ajili ya operation.
Huyu hapa sasa kwamba ungeona hata unafuu unampa mtu ligari wakati afya yake mbovu. Anasema ukipewa gari na matumizi yanaongezeka, halinywi maji ya Dawasco hilo, bali inakunywa mafuta
Kwa maana yake inabidi kila unapowasha ukaenda unazunguka mara mafuta ama ukabadilisha nini, mara imeharibika imefanyaje, kwa mambo ni mengi. Lakini mimi naamini kikubwa kwanza uwe na gari, mambo ya mafuta, mambo ya service ni mambo madogo madogo.
Huyu anasema kwamba mkuu huyo binti aliyojiwa na akasema kuwa India kwenda ni ngumu kwa sababu ya COVID, ila ameanza matibabu huku huku. Anasema kwamba chunguza wakati anakuja miguu yote ilikuwa imevimba, then angalia kwa sasa ikoje. Anavaa mpaka raba na pensi,
Nasika pungua na pensi. Lakini labda alikuwa anavaa, kuna bafani kwa alikuwa anaonekana amevaa labda nyeupe hivi.
labda sivyo anavaa kila raba.
Okay.
Umeasa kwamba wewe kwako matibabu sio, mbona unatembea jamani. Huyu asa kwamba aliyekwambia Anjella ni mgonjwa ni nani? Au unaropoka tu kama huyo nyapua wako Baba Levo? Anasema mguu bado unatibiwa hapa hapa, kama kuna la ziada atapelekwa India. Yaani mnataka kucontrol maisha ya watu, ya kwenu amewashinda. Anasema mpeleke wewe basi kama huyo nyampua zee zima hovyo. Nyampua ndo Baba Levo.
Baba Levo, Nyampua.
Huyu anasema kwamba mbona kupewa gari chawa wa Wasafi mnahaha mnaumia hivyo, na bado kwamba na bado hiyo rasharasha, kwamba na bado hiyo ni rasharasha tu, bado mvua inakuja tena ya mawe. Anasema kwamba used kama anayonunua sasa kwamba kama ni kwamba used kama anayonunua hiyo mume wenu Mondi, mwanaume mzima tena. Jamani, huyu sijui kaandika majitu gani ameunganisha unganisha, lakini nahisi hasira.
Chukia, amemind.
Unajua watu wanakuwa na hasira.
Amenunua used kama ananunuaga Mondi hiyo mtu wenu.
Huyu anasema kwamba wewe lako si ulihongwa, sasa hivi umenyang'anywa, unatembea kwa miguu.
Ya kwamba Baba Levo aliuza.
Baba Levo anasema
Niliuza.
lile gari, anasema nikishapewa hilo ni langu.
Gari langu ni langu. Kwa hiyo mimi sipangii matumizi, naweza nikauza kwa sababu labda ishazoea kupanda bodaboda. Kwa hiyo Alipona sasa kweli mbona
Kwa maana yake sivyo Baba Levo hana gari.
Ndinga ya. Asema nilikuwa sijapanga kupata gari sasa hivi, maana mpango labda 2024 25. Sasa nitakuwa nilinywe maji kwanza, niliuze, niweze kufanya mambo yangu mengine ya msingi zaidi.
Baba Levo naye yuko kasi. Unauza kitu cha kupewa.
Gari cha kupewa. Changamoto. Unajua bora tu kalipaki tu yani, unajua next time unaweza usipewe kabisa, hata mtu sema huyu waga unampa mtu anauza.
Bora kulipaki.
Anauzaga tu yani ya tupilia mbali.
Huyu asa kwamba hata mimi nimeshangaa jamani, baada ya matibabu ya mguu anahangaika na magari kweli. Kwa sababu kwamba Mungu akusamee wewe sio mzima kabisa Baba Levo. Kwa sababu kwamba mpumbavu wewe, acha wivu. Huyu mwingine anasema kwamba una uhakika kama ni used. Kwa sababu kwamba anajua wewe sio adui wetu. Anasema bali wewe ni shabiki wetu wa karibu. Anasema Konde Gang, sababu kila kitu ambacho anakifanya basi unatuchunguza.
Kwa hiyo sio hater, wewe ni shabiki.
Mwijaku alishaga sema hivyo.
Mtu yoyote anayekufuatilia kila siku na anakuongelea, basi sio hater wako, huyo ni shabiki yako. Inabidi tu uendelee kuishi naye hivyo hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Makonda na feri sana. Kwa sababu kwamba staili gani wewe? Anasema Goma, umesikiliza lakini sasa kwamba tupo na majonzi ya simu ya msiba wewe. Anasema muda wote unawaza uchawa tu. Kwa sababu kwamba Baba Levo acha ujinga basi. Unajua una kera sana sometimes, punguza basi kidogo. Kwa sababu kwamba ndugu zangu naombeni ushauri wakati jamani, anauliza kuhusiana na mapenzi huyo. Kwa sababu kwamba kuwa mpole Bilevo. Umgasa kwamba mambo wenyewe. Kwa sababu kwamba wewe uliye jamani, sijui ameandika nini, kwamba wewe uliyekoma miguu.
Uliokomaa.
Anamaanisha hivyo eti kwamba wewe uliyekomaa miguu, mbona haujawahi nunuliwa hata pikipiki?
Baba Levo.
Baba Levo. Kwa sababu kwamba Baba Levo like be Levo. Kwa sababu kwamba Konde atapata muwaho, aha, kwamba Konde apata muwaho, ahaha. Anasema niacheni kidogo jamani. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ulivyoumwa nguri walikuokolea, walikupeleka India au walikuzawadia halia?
Hivyo nini? Ngiri au nguli?
Anasema eti nguri.
Itakuwa ni ngiri, nimekosea.
Umesema kwamba chawa kama chawa kwenye ubora wake bwana. Kwa sababu kwamba bro umegusa watu sana ise. Hakuna mtu anayepinga ukweli. Mwingine anasema kwamba kama India imeshindikana ampeleke hata Muhimbili jamani.
Lakini washasema kwamba yuko kwenye matibabu.
Wacha tibiwe.
Na lakini hapa asivi unajua East Africa hapo tuko vizuri sasa hivi. Wataalamu wapo. Kwanza kashangaa hata akapona humu mtu Tanzania au akaenda tu hata Nairobi huko akapona pia.
Yeah. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.